Kule nina babangu, nina mamangu, nina ndugu zangu, nina madada zangu. How come? Tuteseka namna hii sisi? Watu wetu wapata tabu, hatuwezi kukubali. Tutakwenda kokote tuhakikishe kisiwa chetu cha Ndau kimepata maji. Sisi ni kuclaim kwamba lazima tupate maji.
Takbir! Allahu Akbar.
Tunatoa mwito kwa serikali ya kaunti, tatizo kama hili iweze kuturekebishia kwa muda ambao ni mfupi, bil akhasi kwamba sasa hivi twakabiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Twahisi unyonge kama kwamba sisi hatuko Kenya, sisi Ndau si wa Kenya, sisi Ndau si wa Lamu. Why tunateseka namna hii?
Ni kilio cha wakaazi wa Ndau wakililia ukosefu wa maji katika mji kama huo wa Ndau.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa tuwafikia tena kwamba tumeweza kukutana sisi kama jamii ya watu wa Ndau katika kutafuta suluhisho sugu linaloikumba jamii yetu ya Ndau. Kumeendelea tatizo hili la ukosefu wa maji katika kisiwa chetu kwa muda wa zaidi ya miezi 9. Sasa hivi watu wetu wanapambana na tatizo la ukosefu wa maji. Tatizo hili lilianza kabla ya wakati wa siasa, na alhamdulillah tulipata promise mzuri kutoka kwa wanasiasa wetu, kwa gavana wetu mheshimiwa, akachukua ahadi kwamba yeye akiingia katika madaraka mwezi mmoja tu atatupatia maji. Na alhamdulillah akawa na ari ya kutekeleza tatizo kama hili. Lakini alipoingia katika madaraka, ripoti zikatufikia kwamba akaunti iliyokuwa inasimamia miradi ya maji ilikuwa empty na kuna scandal ya pesa za thamani zaidi ya milioni 4 mpaka milioni 400 mpaka milioni 500 ambazo ni za maji zimefujwa. Ikawa gavana hawezi kufanya lolote katika kutusaidia na mradi huu wa maji. Tukapata ripoti kwamba watu wa Ndau subirini mpaka wabunge wa bunge la Lamu County waapishwe ambao ni makansela waweze kupitisha bajeti ya maji ndiyo tuweze kupata maji. Alhamdulillah sisi watu wa Ndau tukafanya subra, na wakati wote wafanya subra, bado watu wa Ndau wenyewe wanatoa gharama zao, pesa zao kuenda kutukua maji kutoka Kizingitini. Na tunamshukuru gavana kwa kututupa maji bure kutoka wapi? Kizingitini. Lakini yale maji kuyapata Kizingitini si bure, watu wa Ndau wanatoa pesa, ile jahazi inalipwa, wale wanaokwenda kufuata, kila trip moja ni 12,000. Hebu imagine kuanzia Oktoba, Novemba, Disemba, Januari mpaka Februari, miezi mitano watu wa Ndau wanalipa gharama kwenda kuyatukua maji wapi? Kizingitini. Ni zaidi ya trip 100. Hebu fanya hesabu, 12,000 mara zaidi ya 100 ni pesa ngapi? Hizo ni pesa za watu wa Ndau zimewatoka mifukoni mwao na kwa marafiki zao na wafadhili wanaoweza ili kusaidia jamii yetu. Lakini how come wakati kiwa sisi tuna serikali yetu ambao tunaisapoti, ambao ni serikali tunaienzi, na mheshimiwa wetu alipochukua ahadi kama hii, tukasubiri sisi wale ma MCA waapishwe ili waweze kutoa bajeti. Na ma MCA Disemba walitoa bajeti ya maji, hizo ripoti tunazo. Lakini baada ya kutoa ripoti, tenda wakapewa Davis and Shirtliff. Hii tenda waliopewa Davis and Shirtliff wakaomba wiki 6 ili waweze kuwafikishia watu wa Ndau nini? Maji. Na tumesubiri hizo wiki 6, wiki 6 zikaisha. Na baada ya wiki 6 kuisha, watu wa Davis and Shirtliff hawakupeleka maji Ndau, wakaendewa mara pili na serikali ya county. Walipoendewa mara pili wakaomba tena wiki ngapi? Wiki 2. Na leo wiki 2 zimeisha tayari. Twaomba serikali ya county itufanyie ili ituhurumie na iwasikitikie watu wetu. Sisi twaumwa na jamii yetu na twahisi kama kwamba kwa nini, mbona kuna hivi na hivi. Hii serikali ya county haiumi na jamii ya watu wa Ndau. Sisi ni wanyama wetu, watoto wetu, ndugu zetu wadhalilika, wateseka kwa sababu ya mateso ya kuhaba wa maji zaidi ya miezi 9 sasa hivi. Kwa hivyo tunaomba kwamba serikali ya county iweze kuliangalia kwa haraka iwezekanavyo, na kikao hiki tumekianza leo na kitaendelea tarehe 26 mwezi huu wa Februari, wiki ijayo Jumapili. Tunamwalika kila mwanandau popote alipo, hata kama uko Ulaya, panda ndege njoo tujadili suala kama hili namna gani tutalitatua. Hata kama upo popote ulipo, njoo tukae pamoja tuangalie suluhisho tutalipata vipi. Ikiwa county government haitatuchukulia action kututekelezea haki yetu ya watu wa Ndau, sisi watu wa Ndau tunaweza kukaa na tukatafuta suluhisho katika janga kama hili.
Takbir! Allahu Akbar.
Twaomba tena Tumekaa pia vile vile na MCA wetu, ndugu yetu, rafiki yetu, tumekaa na yeye hapa hapa ambao kwamba leo tutatoa presi kama hii, na akatuahidi kwamba tatizo kama hili litatatuka, lakini bado mpaka leo hatujaona achievement yoyote. Kwa hivyo tunatoa mwito kwa serikali ya county, tatizo kama hili iweze kuturekebishia kwa muda ambao ni mfupi, bil akhasi kwamba sasa hivi twakabiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Twahisi unyonge kama kwamba sisi hatuko Kenya, sisi Ndau si wa Kenya, sisi Ndau si wa Lamu. Why tunateseka namna hii? Kwa hiyo tunaomba serikali yetu ya county iweze kutathmini, na huu ni ukweli. Tunasema haya kwa sababu ni true, na ukweli siku zote unamuuma mtu. Kwa hivyo ukweli unapoambiwa ukweli, imma sami'na wa ata'na, ule ukweli usikie na ufuate, wa imma aba wastakbara, ima ukweli kama ule ukatae. Hii ndio haki. Mimi siwezi kuona watu wangu wateseka, niketi Mombasa mimi naoga na maji, niketi Mombasa nanywa maji, niketi Mombasa na starehe na watu wangu kule, na babangu na mamangu na ndugu zangu na madada zangu. How come tuteseka namna hii sisi? Watu wetu wapata tabu, hatuwezi kukubali. Tutakwenda kokote tuhakikishe kisiwa chetu cha Ndau kimepata maji, na hili ndio tunaloliomba. Na sikuomba, wacha tuseme ukweli, sisi sikuomba kwa county, sisi ni kuclaim kwamba lazima tupate maji.
Takbir! Allahu Akbar.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.